Wizara ya Afya, kwa sababu bila afya njema hakuna taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati fulani hivi nilizungumza tukiwa katika vikao vyetu vya briefing, nikamweleza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwamba kuna tatizo kubwa la ugonjwa wa malaria Tanzania, na hasa ukiangalia maeneo yetu ya pwani, kwa mfano jimbo la Mtwara mjini pale Mikindani na ukanda mzima wa pwani, kwa sababu kuna mazalia mengi ya mbu kutokana na chaneli za bahari ambazo zinaingia nchi kavu, zinazalisha mazalia, zinazalisha mbu wengi sana, na malaria imekuwa ni ugonjwa ambao unaua sana Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilimweleza Mheshimiwa Waziri wa Afya kwamba mimi wakati nasoma kidato cha kwanza mwaka 2000 niliweza kusikia taarifa za nchi mbalimbali duniani wamedhibiti ugonjwa huu wa malaria kwa kutoa chanjo ya malaria. Nilipewa majibu ambayo sikuridhika nayo sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya juzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutembelea nchi ya Malawi, tukasikia kule Malawi kwamba wameingiza mpango wa kutoa chanjo ya malaria ikiwa ni nchi ya kwanza barani Afrika. Niwapongeze sana hawa watu wa Malawi, na jambo hili nimuombe Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kama kweli tuna nia ya dhati ya kudhibiti tatizo la malaria Tanzania, basi tutoe chanjo ya malaria kwa wananchi wa ukanda huu wa pwani ambako kuna mazalia mengi ya mbu, na hili linawezekana. Mheshimiwa, tuletee mpango wa kuleta chanjo ya malaria hapa Tanzania, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaua sana sana sana, na wazungu wanasema failure to plan is planning to fail. Kama wizara haina mkakati wa kuweka utaratibu wa kuwa na chanjo ya malaria, manake malaria hayawezi kuondoka Tanzania. Tunaomba Watanzania wapewe chanjo ya ugonjwa huu malaria, na hii inawezekana. Kama wenzetu wa Malawi wameweza, ka nchi kadogo tu haka, inakuwaje sisi wa Tanzania wenye resources nyingi, wenye bahari hii kubwa sana ambayo imeleta chaneli nyingi za kusababisha mazalia ya mbu kuwa mengi hapa nchini Tanzania? Tunaomba Watanzania wapewe chanjo ya malaria. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Kibaha kuna kiwanda cha viuadudu, kiwanda ambacho ni kwa muda mrefu hivi sasa serikali ama wizara haijaweka mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba zile dawa zinazotengenezwa hapa Tanzania zinapelekwa kwenye halmashauri zote nchini ili ziweze kupulizia kwenye mazalia ya mbu. Kiwanda kinazalisha dawa nyingi sana, lakini cha ajabu tulitembelea pale kama kamati, wale wataalamu wanasema zile dawa soko lao kubwa liko nje ya nchi, wakati Tanzania hapa watu wanaugua malaria, watu wanakufa kwa malaria kuliko ugonjwa hata wa ukimwi. Malaria inaua kuliko hata ukimwi. Kiwanda cha dawa cha kuondoa mazalia ya mbu kipo Kibaha Tanzania, lakini soko lake liko nje, wakati huko watu wanakufa kwa malaria Tanzania. Wizara ije na mkakati, ije na mpango maalum kwamba zile dawa za kuondoa mazalia ya mbu hasa kwenye miji ya pwani, kwa mfano mji wa Mikindani, tarafa ya Mikindani pale Mtwara mjini, watu wanakufa sana kwa malaria kwa sababu kuna chaneli nyingi za mbu. Tunaomba dawa ziletwe. Hii wizara iweke mkakati wa kuleta dawa halmashauri zote na kwa kuanzia Mtwara mjini, ili wananchi wa jimbo la Mtwara mjini wasife kwa malaria, kwa sababu dawa zinapatikana hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, zikipulizwa kwenye chaneli zile zote, kwenye vile vyanzo vya maji, tukapuliza hii dawa ambayo inazalishwa pale Kibaha, ugonjwa wa malaria utaondoka Tanzania. Tudhibiti kwanza, kwa sababu watu wanasema kwamba vaccination is better than cure, kwamba kinga ni bora kuliko kutibu. Sasa tusisubiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusisubiri watu wanaugua malaria then sisi tuweze kuomba misaada kwa msaada wa nchi za Marekani, kwa hisani ya wananchi wa nchi za Ulaya ama nchi ya Marekani. Tunaomba serikali iweke kwenye bajeti, wizara hii ije na mpango maalum wa kuhakikisha kwamba dawa zinazozalishwa pale Kibaha zinaenda kuondoa mazalia ya mbu Tanzania mzima. Hili linawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza, nizungumza hospitali za wilaya. Tumekuwa tunazungumza, Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kwamba tuna mpango wa kujenga hospitali za wilaya Tanzania, lakini ukiangalia kwenye mpango huu Mtwara mjini sisi hatuna hospitali ya wilaya. Mtwara mjini hatuna hospitali ya wilaya, na kila mwaka nimekuwa nazungumza. Kwa nini wasiweke kwenye bajeti kwamba kama yale maeneo yote ambayo tunahitaji kujenga hospitali za wilaya basi yapewe kipaumbele yale ambayo hayana hospitali za wilaya? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mtwara mjini, wilaya ya manispaa ya Mtwara hatuna hospitali ya wilaya. Tunaomba Mheshimiwa Ummy Mwalimu utuletee hospitali ya wilaya. Wananchi wa jimbo la Mtwara mjini wanataka wazungumza hapa.
Tumezungumza kwa muda mrefu kwamba hospitali ya mkoa wa Mtwara, na hii hospitali Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekuwa anaizungumza kwa muda mrefu kwamba imepandishwa hadhi na kuwa hospitali ya rufaa. Jambo la ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hospitali hata specialist hakuna. Nimekuwa nazungumza miaka yote hapa ndani ya bunge hili kwamba tunahitaji specialist, hakuna. Nimetembelea pale kila siku, nakuwepo pale, naongea na madaktari pale, wananiambia Mheshimiwa mbunge, katufikishie kilio chetu hiki, hatuna specialist hapa, na hii hospitali inasaidia mkoa mzima. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, hii hospitali nimezungumza sana na wanasema kwamba wameipandisha hadhi kuwa ni hospitali ya rufaa, haina vifaa tiba pia, hata x-ray Mheshimiwa Mwenyekiti ni mbovu. Nazungumza mwaka jana nimezungumza hapa, x-ray ya hospitali ya Ligula ya mkoa ambao unahudumia mkoa mzima ni mbovu, hakuna x-ray ya maana, hatuna vifaa tiba. Dawa zenyewe ukienda pale Mheshimiwa Mwenyekiti, dawa inakuwa hakuna dawa, yani unatibiwa hakuna dawa, unaambiwa uende ukanunue. Kila siku tunazungumza maneno haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wizara iangalie hii hospitali ya mkoa ambayo inahudumia wananchi wote wa mkoa wa Mtwara na wananchi wengine hata kutoka nchi za jirani kama Mozambiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine kwenye hospitali hii nimekuwa nazungumza sana, niliongea wakati nachangia Wizara ya TAMISEMI hapa kwamba sasa hivi hospitali zote zimewekwa utaratibu wa kulindwa na watu wa Suma JKT, lakini hawa Suma JKT hawapewi taratibu mzuri za kuweza kuwapokea wagonjwa kama walinzi pale magetini. Wakati mwingine wanawapiga wagonjwa, wanawadhalilisha wagonjwa eti kwa sababu tu wamepita milango ambayo sio sahihi. Na mfano mzuri ni hospitali hii ya Ligula, kuna walinzi wa Suma JKT. Wananchi wameniletea malalamiko haya mengi sana, wameniambia kwenye mikutano ya hadhara, wameniambia nyumbani kwangu, ofisini kwangu, wameniletea kwamba wanapigwa wanavyoenda kutibiwa pale hospitali ya Ligula kwa sababu walinzi waliowekwa na serikali. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tatizo hili sio la Mtwara tu, sio Ligula tu, maeneo mengi hawa walinzi waangalie, kwa sababu mtu anavyoenda hospitali akiwa anaumwa alafu then anaenda kusumbuliwa anapigwa, ni jambo la ajabu sana. Tunaomba Mheshimiwa Waziri uliangalie hili. Jambo lingine Mheshimiwa, tumezungumza hapa kwamba serikali imeweka mkakati wa kuwa na hospitali za kanda Tanzania. Na kila mwaka tunazungumza kanda ya kusini hatuna hospitali ya kanda ya rufaa, hatuna. Maeneo mengi ya Tanzania kuna hospitali za kanda, maeneo yao yale yote, na serikali inapeleka fedha nyingi. Na kila mwaka hapo, mwaka jana Mheshimiwa Waziri alituambia kwenye bajeti yake kwamba ametenga bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa OPD, kwa ajili ya kujenga OPD pale Mtwara. Hiyo bilioni 1 haijaletwa Mtwara. Bilioni 1 hiyo haijaletwa kwa ajili ya kujenga hospitali ya kanda ambayo inatakiwa ijengwe pale Mtwara. Sasa ni jambo la ajabu sana. Tumekuwa tunazungumza kwa muda mrefu, kila mwaka mheshimiwa anatenga bajeti, anatuambia tunapeleka bilioni 1. Na bilioni 1 mheshimiwa mwenyekiti, hata kama ingepelekwa bado haiwezi kukidhi haja. Tunaomba kama kweli tuna nia ya dhati ya kuboresha hospitali hizi za kanda au kujenga hospitali za kanda, basi kule Mtwara ambako ndiko kuna watakiwa kuwe na hospitali ya kanda kusini, walete fedha ya kutosha kama wanavyopeleka maeneo mengine, ili na sisi wananchi wa mikoa ya kusini tuwe na hospitali ya kanda ambayo tutaweza kuitumia kwa ajili ya kujitibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana safari hii Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na kueleza kabisa kama hautatenga na kuleta fedha hii na ng'ang'ania shilingi yako Mheshimiwa Mwenyekiti, utatoka bila mshahara kwenye bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninazungumza hayo kwa niaba ya wananchi wa Mtwara kwa sababu wamenituma nije kuwaeleza wana tatizo la afya, na wana Mtwara mnanisikia, nazungumza ndani ya bunge ndani ya bunge tukufu. Mheshimiwa Waziri ananisikia ninavyozungumza kwamba yale maneno mlioniambia nije kumwambia Mheshimiwa Waziri aboreshe afya Mtwara. Leo hii nazungumza na Mwenyezi Mungu ananisikia, ni siku ya kwanza ya Ramadhani, nimefikisha kilio chenu wananchi wa Mtwara. Naomba Mheshimiwa Waziri uje urekebishe mambo ya afya. Umebaki wewe tu, mambo mengine yote Mtwara yako safi isipokuwa kwenye afya. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na kuaminia sana dada yangu, uje tuboreshe afya Mtwara. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Maftaha.